Leo tuko katika kijiji cha Kanjai, eneo bunge la Githunguri, kaunti ya Kiambu, eneo ambalo linafahamika sana na umaarufu wa ukulima wa ng'ombe wa maziwa, na tuko hapa kwa hisani ya kampuni ya Pwani ambayo inatengeneza mafuta ya kukamua ya Sawa Milking Jelly, ambayo inawatembelea wakulima siku ya leo ili kuweza kupata manufaa yao ambao wamepata tangu waanze kutumia mafuta haya katika kukamua ng'ombe wao.
Mi naitwa Isaac, mi ni mfugaji wa ng'ombe za maziwa. Masaa ya kukamua we normally tunakamuanga mara tatu kwa siku, kutoka saa 10 usiku, saa 7 mpaka saa 8, alafu na 6 jioni. Wakati nimeanza sasa kutumia Sawa Milking Jelly, nimeshapata ikiwa mzuri sana. Kwanza ng'ombe sasa anakamuliwa anatulia. Sasa mafuta iko sawa sawa kwa matiti. Shida saa zingine ukitumia za kampuni hizo zingine mafuta inaharibu ng'ombe, saa zingine ng'ombe anasikia uchungu kama mafuta ni kama inawasha.
Kwa upande wangu venye nakamua hizi ng'ombe kulingana venye muda yenye nimelikamulia, sasa hizi nimekamua ng'ombe more than 3 years, na kuna mafuta ile tulikuwa tunatumia ile ya zamani, hiyo mafuta yenyewe ilikuwa inatu affect mambo na ngozi, unakuta ngozi imekwaruza kwaruza, lakini hii mafuta venye tulianza kutumia hii mafuta tumeiona ni mzuri kuliko ile ya zamani. Juu hii tunaona sasa tukiangalia mikono zetu yenyewe siko soft, si kama zile za awali. Sasa hii mafuta naona ni mzuri, tunaweza endelea kuitumia zaidi hadi zaidi. Hata unaona matiti ya ng'ombe inakuwa soft, haikui na tule tu rashes rashes, ni mzuri zaidi kwa ile yenye tulikuwa tunatumia awali.